Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi ni Hilal Seif Riami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Na safari ya Jahazi la Wiki inaanzia huko mkoani Pwani. Waislamu na wakazi wa kitongoji na kijiji cha Kwazoka, kata ya Vigwaza Kwazoka, halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani, wamewashukuru Waislamu wadhamini na wahisani wanaoendelea kuwashika mkono kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa msikiti ambao kwa sasa tayari umeshaezekwa. Taarifa yake Abdallah Matotola inasimuliwa studio naye Rajab Shaban Matuga.
Katikati mwa mwezi wa pili mwaka huu 2025, Waislamu wa kijiji cha Kwazoka kupitia Mahaasin TV walijitokeza mbele ya jamii kuomba kushikwa mkono kukamilisha msikiti ili waweze kuondokana na adha ya kuswali katika jengo lililo wazi.
Kwa waumini wenzetu, Waislamu wenzetu walikuwepo duniani kote, tunawaomba wachangie kile walichokuwa nacho, na sisi tuswali katika kufanya ibada katika sehemu nzuri. Msikiti wetu umeanza sasa hivi tuna mwaka 5, lakini kadiri tunavyojitahidi hapo tulipofikia nguvu imetuishia. Ndio maana tukasimama leo tunaomba misaada kwa Watanzania wenzetu, Waislamu wenzetu. Hatuna choo, hatuna madrasa, hatuna nyumba ya mwalimu. Hivi mnavyotuona, imamu wetu ni kwa mchukua tu, kwa sababu na yeye mpenda ibada, ndio maana tunakuwa naye hapa.
Sasa sisi hapa tumekwama na tunaomba msaada kwenu nyinyi wahisani, na sisi tupate mahala pa kuswalia, tupate maji, tupate nyumba ya mwalimu, tupate darasa. Watoto wako wengi lakini wanahangaika mahala pa kusomea hawana.
Na sasa Waislamu hao wanashukuru kwa hatua iliyofikiwa katika kukamilisha ujenzi wa msikiti huo baada ya kupata michango iliyosaidia kupaua msikiti huo na hatimaye hata kuweza kuswali swala ya Eid al-Fitri.
Kwanza tunashukuru chombo hichi kufika kwetu na sisi kutoa kilio chetu. Tumeshukuru katika kurusha matangazo yenu. Mwenyezi Mungu ametujalia mpaka wametokekana wahisani wakaanza kutujengea msikiti, na tunashukuru msikiti umeshapigwa bati.
Hali mnayotukuta nayo mwanzo na hali ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi, tunasema sisi tunatoa shukrani.
Lakini mbali na kufikia hatua hiyo, bado Waislamu hao wa kijiji cha Kwazoka wanahitaji kuongezewa nguvu zaidi ili kumalizia kabisa ujenzi wa msikiti huo pamoja na huduma nyingine muhimu ikiwemo maji na madrasa.
Tunashukuru alhamdulillahi rabbil alamin, lakini tunazidi kuomba wahisani watusaidie, maana hapa kitu cha kwanza maji hatuna, darasa hatuna, vyoo hatuna, Tunawaomba wahisani Waislamu wenzetu ambao waliokuwa nje na ndani ya Tanzania ili watusaidie,
kwa sababu mpaka sasa hivi hapa msikiti sawa tumepatiwa, ingawa hatujakamilika, lakini tunaomba, tuna madrasa, tuna nyumba ya mwalimu, tuna vyoo, hivyo vitu bado hatujakamilisha. Kwa hiyo tunaomba kama watapatikana wahisani wengine ambao wakuja kutusaidia basi waje.
Hata ukiwa fundi wa kujenga ukija tunakupokea, ukiwa fundi wa umeme ukija tunakupokea, fundi yoyote yule ukija hapa, la ukituchangia tofali, ukituchangia chochote sisi tunapokea, kwa sababu tunahitaji msikiti wetu uwe tayari.
Kijiji cha Kwazoka kina vitongoji vinne. Waislamu kutoka maeneo hayo yote wanategemea msikiti huo kufanya ibada mbalimbali ikiwemo swala.
Tukielekea kisiwani Unguja, Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar UTAHIZA umewakumbusha Waislamu wanaotaraji kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu 1446 Hijiria kuendelea na mchakato wa maandalizi ikiwemo kuchukua visa, zoezi litakalohitimishwa tarehe 10 ya mwezi huu. Hudhaifa Mustafa Sogora anatuarifu zaidi.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari juu ya maendeleo ya hatua za maandalizi kuelekea utekelezaji wa ibada ya hija kwa mwaka huu 1446 Hijiria, mwenyekiti wa Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar UTAHIZA Ali Adam Ali amesema mchakato wa utoaji wa visa umeanza rasmi tangu tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025 na ukitaraji kukamilika ifikapo tarehe 18 ya mwezi wa 4 mwaka 2025.
Kwa muktadha huo, tunawaomba mtusaidie kufikisha ujumbe huu kwa umma wa Kiislamu, hususan kwa wale waliopanga kutekeleza ibada ya hija mwaka huu 1446 Hijiria 2025, kuhakikisha wanakamilisha malipo ya safari zao na kuwasilisha pasipoti zao kwa taasisi walizojiandikisha haraka iwezekanavyo. Aidha, kwa wale ambao bado hawajajiandikisha, tunapenda kuwajulisha kuwa nafasi bado zipo. Tunawasihi waendelee kujisajili katika taasisi wanazozipenda na kukamilisha malipo yao kwa haraka, kwani muda wa utoaji visa ni mfupi. Ikumbukwe kuwa mchakato wa utoaji visa katika mfumo rasmi unachukua kati ya siku 3 hadi siku 4.
Alhaji Ali Adam Ali ameendelea kuwasisitiza mahujaji tarajali wa mwaka huu kukamilisha mchakato mapema ili kuhakikisha safari za hija mwaka huu zinafanikiwa kwa urahisi na utulivu mkubwa.
Hivyo ni muhimu kuchukua hatua mapema ili kuepuka changamoto za muda wa mwisho. Tunaendelea kusisitiza umuhimu wa kufuata ratiba ili kuhakikisha safari za hija za mwaka huu inafanikiwa kwa urahisi na utulivu. Ndugu wanahabari, mahujaji kutoka kote duniani wanatarajiwa kuanza kuingia nchini Saudi Arabia kuanza tarehe mosi Dhulqaada 1446 kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa upande wa Zanzibar, safari za mahujaji wanaoratibiwa na Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar UTAHIZA zinatarajiwa kuanza rasmi tarehe 22 Mei 2025. Mahujaji hawa watasafiri moja kwa moja kutoka Zanzibar kuelekea Madina kwa kutumia shirika la ndege la Saudia Airline.
Huko mkoani Kilimanjaro, kwa habari ya tanzia, watu 8 wamefariki dunia huku wengine zaidi ya 40 wakijeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Mvungi lililokuwa akisafiria kutoka Ugweno kuelekea jijini Dar es Salaam kupinduka katika eneo la kijiji cha Mamba, kata ya Msangeni, tarafa ya Ugweno, wilaya ya Mwanga, mkoani Kilimanjaro. Taarifa ya jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro juu ya ajali hiyo iliyotokea Alhamisi hii majira saa 12:45 asubuhi imesema basi hilo lenye namba za usajili T22 DNL aina ya Yutong mali ya kampuni ya Mvungi liliacha barabara na kupinduka kwenye bonde na kusababisha vifo hivyo. Kati ya waliofariki ni wanawake 5 na wanaume 2 akiwemo mtoto wa miaka 2. Majeruhi wa ajali hiyo wanapatiwa matibabu katika hospitali ya Kifula, hospitali ya wilaya ya Mwanga, hospitali ya KCMC Moshi na hospitali ya Maweni. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia dereva wa basi hilo, ambapo chanzo kinaelezwa ni uzembe wa dereva huyo kushindwa kulimudu gari wakati anapishana na gari nyingine kwenye kona kali na hivyo kuacha barabara na kutumbukia bondeni. Waliofariki ni pamoja na Ashura Omari Sakena miaka 47 mkazi wa Vuchama Mwanga, Zaituni Hashim Mwanga miaka 52 mkazi wa Msumbweni Mwanga, mtoto Halima Omari miaka 2 mkazi wa Mwanga na Judith Safieni Mwanga miaka 43 mkazi wa Mangio Mwanga. Wengine ni mfanyakazi wa ndani Benadeta miaka 20 mkazi wa Ugweno, Haji Abubakari miaka 50 mkazi wa Kifula na Hamadi Hassan Mshana miaka 64 mkazi wa Ngalanga Ugweno.
Shirika la Uhifadhi Mazingira Duniani WWF kwa kushirikiana na mtandao wa hifadhi mikoko kanda ya magharibi wa Bahari ya Hindi wamekabidhi boti yenye thamani ya shilingi milioni 67 kwa shehia 9 za kusini mashariki mwa Pemba Kofma ili kuimarisha shughuli za urejeshwaji wa miti ya mikoko pembezoni mwa Bahari ya Hindi. Shirika hilo pia limezindua zoezi la upandaji miti ya mikoko kwa maeneo ambayo yameathirika kutokana na shughuli zinazofanywa na binadamu ikiwemo upigaji wa mkaa. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi boti hiyo iliyokwenda sambamba na uzinduzi wa upandaji wa mikoko, mkuu wa wilaya Mkoani Daktari Hamadi Omari Bakar amesema serikali haitawafumbia macho watu wanaoharibu miti hiyo kwa maslahi yao binafsi.
Maeneo haya yalikuwa hamna mti hata mmoja. Leo alhamdulillah sura inaonekana, lakini tunaenda zaidi kuhifadhi, kupanda kwa ajili ya kuhifadhi zaidi. Sisi kama serikali, naendelea kusema, sisi kama serikali, jana hawa niliwaahidi na hapa nasema, suala la uhifadhi hili halitokuwa la kwenu nyinyi peke yenu, na sisi serikali tutasimama kidete kuhakikisha kwamba uhifadhi wa hichi ambacho tunaenda kukifanya tunausimamia, ili mafanikio yatakayopatikana pia hayatakuja kwenu tu, lakini yatakuwa ni mafanikio ya serikali kwa ujumla.
Mwitamarwa Mangora ni katibu mkuu wa mtandao wa uhifadhi mikoko magharibi mwa Bahari ya Hindi. Ameahidi kuendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha wanaihifadhi mikoko kwa manufaa ya taifa.
Kwa hiyo mradi huu kwa hapa Tanzania unatekelezwa maeneo mawili. Moja ni Kilwa kule Tanzania bara na jingine ni Pemba hapa kwenye shehia 9 za ukanda huu wa mashariki, kusini mashariki ya kisiwa cha Pemba. Shughuli kuu ni kuhakikisha kwamba tunahifadhi na pia kurejeshea sehemu ambazo tumewahi kwa sababu moja au nyingine kuziharibu katika shughuli mbalimbali za maisha yetu. Kwa hiyo tutakuwa tunapeana ushauri, utaalamu wa namna bora ya kuhifadhi na kurejesha pale ambapo tuliharibu.
Lakini tumekuwa pia tukijikita zaidi katika kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujua swala zima la umuhimu wa uhifadhi wa mikoko au mikandaa katika nchi yetu na duniani kwa ujumla. Na tunajua kwa madhara mbalimbali ambayo yametokea yamesababisha mikoko imeharibika. Sasa tumekuwa ni muda mwafaka kuweza kufanya kazi na wanajamii kwa ukaribu katika kutoa elimu ili basi waweze kuona ni umuhimu gani wa kuweza kuhifadhi mikandaa na mikoko.
Nao baadhi ya wakazi wa shehia hizo 9 wamebainisha mikakati iliyopo ili kulinda maeneo hayo kwa maslahi ya kizazi cha sasa na baadaye.
Tutahakikisha eneo tutalidhibiti na tutalilinda na tutakuwa na mikakati kuhusiana jamii waliokuwa hawajafahamu. Kwanza tutazidi kutoa elimu na tutaweka kikosi kazi cha ajili ya kuwa tutalilinda.
Ni ukosefu wa elimu kwa jamii kuweza kuwafikia na kuweza kwamba baada ya mradi basi zoezi la uendelevu katika nyanja kama hizi basi ni jambo ambalo la msingi kwa kweli jamii kuliendeleza. Kwamba kwa sasa tumejirekebisha, tumeshapata mafunzo mbalimbali kuonyesha kwamba eneo ambalo linafanya urejeshaji basi kwanza tunalilinda na kuhakikisha kwamba tunalidumisha, kuhakikisha kwamba uoto wa asili unarudi katika hali yake ya kawaida.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki. Naibu mkurugenzi utafiti katika chuo cha Leibniz Zentrum Moderner Orient ZMO kilichopo Berlin nchini Ujerumani, Profesa Kai Kresse ametembelea chuo kikuu cha Waislamu Morogoro MUM kwa ziara ya kitaaluma ya siku 2 yenye lengo la kubadilishana uzoefu katika utafiti. Ramadhani Idi Limo anatupasha zaidi.
Profesa Kai Kresse amepokelewa na mwenyeji wake makamu mkuu taaluma wa chuo cha MUM Profesa Hamza Njozi na baadaye kuendesha mdahalo wa kitaaluma ulioshirikisha wahadhiri, baadhi ya wanafunzi pamoja na wageni maalum kutoka nchini Kenya. Akizungumza kwa niaba ya Profesa Njozi, Fadhili Mtani ambaye ni miongoni mwa wahadhiri katika chuo hicho ametaja lengo la ujio wa Profesa Kai katika chuo cha MUM.
Tunabadilishana mawazo kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu taaluma, hasa kwenye research, kwa sababu profesa amefanya research pwani ya Afrika Mashariki kwa miaka mingi. Kwa hiyo kuchukua uzoefu kutoka kwake ni jambo la msingi. Kwa hiyo tumejifunza, tumepata nafasi ya kufanya maongezi mawili matatu kuhusiana na experience yake ya research, hasa kwenye areas za philosophy, anthropology, ethnography, Islamic intellectual history na kadhalika.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nimejifunza mengi sana. Mojawapo katika kumake summary ni namna ambavyo naweza kuintegrate different sources ili ni come up with a conclusion nzuri, nichanganye primary sources, secondary sources, alafu baadaye unatengeneza kitu ambacho mtu anaona kina mashiko, kiko presentable na kiko katika kazi ya kitaaluma zaidi.
Ujio wa Profesa Kai kwetu chuo ametusaidia kutuonyesha mapengo mengi au gaps za kitafiti katika jamii hizi ambazo zinahusu Waswahili.
Naye Profesa Kai Chris amesema utafiti wake anaofanya katika pwani ya ukanda wa Afrika Mashariki hususan Tanzania na Kenya, anatumia lugha ya Kiswahili katika kazi zake za utafiti.
Niko hapa kwa ajili ya University Exchange baina ya chuo kikuu changu nyumbani Freie Universität Berlin na vikuu vya hapa Tanzania, haswa Muslim University of Morogoro. Tuko na exchange. Manake Kiswahili kimekuwa lugha ya utafiti wangu.
Nao baadhi ya wanafunzi walioshiriki mdahalo huo akiwemo Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro Adam Hamisi Kimai wamebainisha ujio wa profesa huyo umekuwa darasa muhimu kuhusu tafiti na umeleta mwangaza kwao.
Rai yangu ni kwamba na sisi wa Tanzania pamoja na wana wa Afrika Mashariki kwa pamoja tuzinduke, tuone kwamba kuna kila sababu ya kufanya tafiti katika engo hizi za kishairi na shughuli zozote za Kiswahili ili kuhakikisha tunakiendeleza Kiswahili chetu. Ni fursa kubwa na ni tunavyojua Kiswahili ni hazina na Kiswahili ni moja ya lugha kubwa hapa duniani. Kwa hiyo nasi tujitokeze kwa wingi tuweze kushiriki kufanya tafiti hizo za kitaaluma ambazo zinahusiana na lugha ya Kiswahili katika Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania na nchi zingine.
Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa researcher kuweza kufika eneo la tukio na kupata data ambazo ni originality from the province kama alivyofanya Professor Kai Chris. Kwa hivyo he is our role model that we have to cope through him. Inabidi tu adapt kupitia namna ambavyo kazi zake amezifanya kwa ajili ya kuelimisha umma mzima.
Kutoka Morogoro, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Naam, kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Morogoro ndo kunahitimisha jahazi la wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali.
Tusiwe mfano wa mwanamke mmoja anaitwa Rita binti Saad, imraatun majnun au majnunatu. Mwanamke huyu alikuwa mwenda wazimu, huyu ni tahira, hazimtoshi. Kanat bi Makka, alikuwa katika mji wa Makka, alikuwa anachukua anafuma vile virago katika mfumo wa ufanisi wa hali ya juu sana. Wa idha kana fi akhiri nahar, ikifika jioni, tankudhuhu ankatha, anafumua yote, ameshona, ameweka virago vyake vizuri. Jioni badala apeleke sokoni, anafumua kote, inakuwa kama hakuna kitu alichofanya. Mfano huu Mwenyezi Mungu anasema tusije tukawa kama huyu. Kwa nini? Maana yake ni kwamba ulikuwa katika shaharu itku minan nar, mwezi wa kuachwa huru na moto, mwezi wa maghfira, mwezi wa rahma, ulifanya vizuri sana, alafu baada ya kuswali Eid ukarudi kwenye mambo yako yale ya kwanza uliokuwa ukiyafanya, ukarudi kwenye maasi. Ulikuwa mtu wa betting, ukarudi kwenye mabetting. Ulikuwa tayari kusala, ukarudi swala zako zikabakia Ijumaa mpaka Ijumaa. Wewe ni sawasawa na huyu mwanamke majnun, huyu mwandawazimu wa namna hii. Allah anatuambia musije mkawa kama huyu.
Ndugu yangu Muislamu, kunta fi shahri Ramadhana sawaman bin nahar qawaman bil layl, katika mwezi wa Ramadhani ulijitahidi sana na ulikuwa ni mwenye kufunga mchana na kusimama usiku. Kathira sadaqati wal ihsan, ulikuwa ukitoa sana sadaka na ihsani nyingi ulifanya kuwafanyia wenzako. Lisanuka mashghulun bitilawati alquran, muda wote ulimi wako ulikuwa ni wenye kusoma Qur'ani. Wajawarihuka mut'ibatun biibadati almalik ad-dayyan, na viungo vyako vilikuwa vyenye kutaabika katika kumtekelezea ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Ataraka baada ma sirta min hizbi rahman tanqalib ala aqibaik fatasiru min hizbi shaitan. Hivi kweli baada ya kuwa ni katika jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani utafanya upuuzi tena ugeuke na kuwa ni katika wafuasi wa shaitan? Ataraka Baada ma kunta fi idadi almusallin, hivi kweli baada ya kuwa ni katika watu waliohesabika ni wenye kuswali katika mwezi wa Ramadhani, tatruku salata wa hiya imaduddin, utaacha tena swala na hali ya kuwa ndiyo nguzo ya dini?
Ndugu zangu, itakuwa ni hasara kwa kweli Ramadhani kama imepita, halafu yale mema ambayo tulikuwa tukiyafanya katika mwezi wa Ramadhani yakaishia Ramadhani, huko ndiko kwisha kwa Ramadhani. Ramadhani itakuwa imekwisha na wewe ambaye hutaendeleza yale ambayo yalitarajiwa kuendelezwa baada ya Ramadhani. Na Ramadhani kwa kweli haswa ni darsa, matarajio yake ni maisha baada ya Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote yule ambaye atakayefunga Ramadhani na akaifuatilizia kwa siku 6 ndani ya mwezi wa Shawwal, huyo anakuwa ni kama amefunga dahri, amefunga mwaka mzima, ni kama amefunga mwaka mzima, kama alivyosema au kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutamuona mtu huyu akifanya mbio sana kuikimbilia kufunga funga hizi au siku 6 za mwezi wa Shawwal. Yule ambaye anayetaka Ramadhani yake kubakia, bila shaka atapupia pia, pamoja na mambo mengine aliyohama nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani, funga hii atahakikisha anasafiri nayo baada ya Ramadhani.
Katika Ramadhani tulifanya mazoezi makubwa ya kudhihirisha mafuhumu ya dini. Neno dini hili tunalozungumza, mi dini yangu Muislamu bwana, ndivyo vile ulivyokuwa ukionekana ndani ya Ramadhani. Yale tuliokuwa tukiyatekeleza ndiyo maana ya dini. Tulikuwa tukiswali kwa wakati, tukitoa sadaka, tukisoma Qur'ani sana, tukiunga udugu sana, tulikuwa tunaogopa ubabaishaji katika mambo yote ya maisha. Yote hayo ni katika kufuata muongozo wa Mtume kudhihirisha dini. Mtume aliposema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hatoacha uzushi kwenye maneno yake na uzushi katika maisha yake ya kizushizushi ya kitapeli, basi Allah hana shida ya yeye kuacha kula kwake na kuacha kunywa kwake kwa kudai amefunga. Tuliliogopa hilo, tukadhihirisha dini kweli. Ile ndio dini inayoitwa Uislamu, ile iliyokuwa ikionekana katika Ramadhani.
Lakini tujue na tutambue, Shawali inapoingia imefunguliwa tayari milango ya ibada ya hija. Muda wa kuingia katika ibada hii umebakia mchache mno. Serikali ya kifalme ya Saudi Arabia imeunda wizara ikiitwa Wizaratul Haji wal Umra. Wizara hii katika kuboresha ibada hii imekuwa na mabadiliko ya kimifumo. Mabadiliko haya yamekuja mwaka huu kwa kasi kubwa mno. Kuna baadhi ya ndugu zetu wanataka kwenda tekeleza ibada ya hija, wana mazoea yale ya kusubiria mpaka hatua za mwisho. Hautokwenda tekeleza ibada hii mwaka huu. Kwa hivyo una nia ya kutekeleza ibada na pesa unayo, si tu kuwa uende ujiandikishe, nenda kalipie moja kwa moja ili uweze tolewa visa yako. Na kama huna pasipoti, basi watu wapambane kuhakikisha unapata pasipoti ndani ya hizi siku 14, lakini wakati huo itoke visa.
Na hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyojiri katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, mimi Hilal Sefuriani.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Nam, shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kituo cha utabiri wa hali ya hewa na maombi ICPAC cha mamlaka ya maendeleo ya serikali IGAD kambi ya kikanda kimetangaza nchi kadhaa za mashariki na pembe ya Afrika zitazamiwa kupata mvua nyingi kuliko kawaida katika siku zijazo na hivyo kusababisha mafuriko. ICPAC imesema katika utabiri wake wa hivi karibuni nchi 8 katika ukanda huo zitapata mvua kubwa na kwamba mafuriko yataziathiri zaidi Tanzania, Uganda na Kenya. Taarifa hiyo inaeleza mvua zaidi ya kawaida inatarajiwa kunyesha katika maeneo ya kaskazini na kusini mwa Tanzania, kusini mwa Kenya, kusini magharibi mwa Somalia, mikoa ya magharibi ya Rwanda na Burundi, maeneo mengi ya Sudani kusini na magharibi mwa Ethiopia. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kati ya nchi tatu za Afrika Mashariki, Tanzania inakabiliwa na hatari kubwa zaidi ya mafuriko ikifuatiwa na Uganda na Kenya. ICPAC pia imebainisha kuwa hali joto katika sehemu kubwa ya mashariki na pembe ya Afrika inatarajiwa kuwa kali zaidi kuliko kawaida na kuongeza uwezekano wa msongo wa joto hasa katika maeneo ya Sudani Kusini, Sudani, Kenya, Somalia na Tanzania. Kwingineko, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imepanga kufanya mazungumzo ya kwanza kabisa na kundi la waasi wa M23 Aprili 9 mwaka huu katika mji mkuu wa Katari, Doha, kwa lengo la kufikia mwafaka wa kurejesha amani katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Duru za pande zote mbili zilithibitisha kufikiwa makubaliano ya kuwepo mkutano baina ya pande hizo mbili. Kikao hicho kitakuwa cha kwanza kwa pande hizo tangu waasi wa M23 walipofanikiwa kudhibiti miji mikubwa miwili mashariki mwa DRC. Afisa mmoja wa serikali ya DRC amesema kikao hicho kimepangwa kufanyika Aprili 9 huku upande wa M23 ukiweka wazi kuwa utapeleka masharti kwa serikali ya Kinshasa, ingawa pande zote mbili zimekubaliana kutoweka wazi ajenda za mkutano huo. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha Jahazi la Wiki. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi ni Hilali Sefriami nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.